Karibu Jifunze Graphics. Okay, mambo vipi jamani? Na hii ni tutorial nyingine inahusu namna gani ya kucheza na maneno kwenye picha. So jambo la kwanza kabisa, utachukua picha yako kama hii. Ukishamaliza, kama ipo kwenye style ya smart object, uta right click, uta rasterize. Ukisha rasterize hii picha, uta duplicate mara mbili kwa uta control J. Ukisha control J kwenye keyboard, jambo la kwanza ambalo utaenda kwenda nalo, ambao utaanza nalo, kitu ninachotaka nikifanye ni kuweka upande huu picha, upande huu maneno ambayo yameingiliwa na background ya picha hii. So control plus kuzoom. Jambo ninaloenda kulifanya la kwanza kabisa, ya hapa nitakata hii picha. So tutaenda kwenye marquee tool, tutachukua hii rectangular, nitakata kuanzia eneo hili hapa. Nikisha drag sehemu hii hapa, right click, then utakuja hapa layer via cut. Ukisha layer via cut, maana yake unaikata background. Kisha bonyeza hivi, ukisha ikata kama hivi, tayari inakuwa vipande viwili. Inakuwa hii hapa na hii automatically inakuwa imejikata vizuri kabisa. So tunachofuata tunaandika maneno T kwenye keyboard, tutaandika real love. Okay, hii font iko chini ya layer hizi, kwa tunaipandisha huku juu ili iweze kuonekana. Real love. Tuta zoom. Okay, pandisha juu kabisa, real love. Real love. So baada hapo ziunganishe, then control E kwenye keyboard kuzimerge, au ukishaziunganisha right click, then njoo hapa sehemu inaandikwa merge layer. Kwa wapi? Sioni, ila uki control E kwenye keyboard tayari unakuwa umerahisisha kazi hii. Merge visible, sioni shi kwa wapi. Okay, so baada ya kuwa umesha control E kwenye keyboard kuzimerge, kwa inakuwa kitu kimoja. Kwa control T kuzoom tena kama hivi. Yeah. Nitaidrag, nitaweka sehemu ambayo nataka hii picha ikae vizuri. So baada ya hapo ndaziduplicate hizi real love ziwe nyingi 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 nyingi. Kwa nita control J kwenye keyboard au nita right click, nita duplicate layer. So kisha duplicate layer, weka okay, tayari inakuwa ishakuwa mapacha. Kwa hiyo nita control T kwenye keyboard, nitaipunguza kwa size ambayo mimi nahitaji. Hapa bado punguza tena, zoom ili kuona vizuri, control T tena kuzoom. Okay, size kama hiyo, ongeza kidogo. Yeah. Baada ya Ya kuweka hivi nita control J tena kwenye keyboard ili kuduplicate. Baada ya hapo hizi nitaziwekea kufuli ili nisiweze kuzisogeza bila kukusudia. Kwa hiyo nikidrag hapa nakuwa nimedrag hizi mbili tu husika. Kwa hiyo nikisha drag hivi nabonyeza Alt kwenye keyboard, nabonyeza tena hapa alafu na drag, tayari nakuwa nimezichukua zote. Ukitaka tena kuzichukua zote pia una drag zote, then una Alt kwenye keyboard unasogeza hivi kama ni chini au juu. Baada ya hapo nitazidrag zote alafu nitabonyeza kwenye keyboard ile ambayo nilikuwa natafuta hii hapa, merge layer. Kwa kisha merge tayari nimezicombine na kuwa kitu kimoja. Control T kwenye keyboard kuzipunguza. Okay. Baada ya hapo nabonyeza Alt kwenye keyboard, nabonyeza Alt kwenye keyboard na hapa pia nazidrag kuja huku. Okay. Baada ya hapo nazidrag tena Control T, nataka ziwe size ya hizi herufi. Okay. Baada ya hapo Control E kwenye keyboard kuzimerge, then na Control J kwenye keyboard kuduplicate. Kisha maliza nazidrag tena zote, Control E kwenye keyboard, I mean Control T, then nazipunguza ya style hii hapa. So baada ya hapo na Control E tena kwenye keyboard kuzimerge, then na Control J kwenye keyboard kuduplicate kuja huku juu ya kitu kama hicho. Then na drag zote pamoja na hiyo real love kubwa, alafu na pandisha juu. Okay, baada ya kumaliza sasa hivi na Control E tena kwenye keyboard kuzimerge zote, halafu nafungua hizi layer, nakuwa nimezifunga. Hii haina kazi, so unaweza kaifuta kabisa, Control, I mean backspace au delete. Baada ya hapo hii background tunawekea rangi nyeupe, kuchukua white, unakuja hapo kwenye paint bucket tool, una click, tayari imeshakuwa nyeupe, hata tukitoa. So baada ya hapo sasa utakuja kwenye hii real love, ngoja niandike hapa real love, double click hapo. Kisha double click inakuwa unaweza ukaedit, yani kama una edit pia unaweza ukaandika uka rename layer yako kwa real love. So baada ya hapo na select hii layer. Kumbuka tuna vipande viwili, so na select hii layer real love na control kwenye keyboard, kisha control kwenye keyboard nabonyeza hapa katikati, ikishatokea tu hii neno hii nini hii selection, kwa tayari unaweza ukafanya kitu. Kwa hiyo ukishabonyeza hapa tayari imejiselect. Hebu tujaribu njia moja hivi. Kwa mfano hii tuishushe chini. Okay, shusha chini, alafu bonyeze alt kwenye keyboard, bonyeza hivi. No, hiyo njia imekataa. Undo, control alt z. Nijaribu hii kuipandisha juu, alafu bonyeze alt kwenye keyboard. Yes, hiki ndicho ambacho nilichokuwa nakitaka. So hichi ndicho ambacho nilichokuwa nakitaka. Kwa matokeo yetu picha inakuwa hivi. Kwa kuna picha then maneno kama yameingia ndani kwenye herufi. So nafikiri hii itakuwa ni rahisi zaidi kuliko ile ambayo nilikuwa naifikiria mwanzo. Narudia, Baada ya kuwa umeshaandika maneno yako kama hivi, ili maneno yaingie ndani ya hizi herufi, cha kufanya hii unaishusha chini kabisa ya layer hii hapa. Ukishaishusha chini kabisa ya layer hii, unabonyeza Alt kwenye keyboard, then una select kasa yako mouse hapa katikati ya hizi layer. Hakikisha real love inakuwa chini ya hii background ambayo unataka ingie ndani. Kwa ukibonyeza tu tayari mchezo unakuwa umeisha. Kitu ambacho nilikuwa nataka nifundishe mwanzoni ni hii tunaipandisha juu. Ukishaipandisha juu, unabonyeza control kwenye keyboard, then una click hapa katikati. Ukisha click hapa katikati, unakuja kwenye layer hii husika ambayo unataka maneno yaingie ndani. Ukishakuja hapa, unakuja kwenye select, then una inverse ambao kwenye keyboard ni shift control I. Ukishabonyeza inverse, manake kinyume chake, unabonyeza backspace kwenye keyboard au delete. Ukisha delete, una control D kwenye keyboard au unakuja hapa select deselect. Ukishafanya hivyo, hii maneno ya juu unayaficha. Ukishaficha tayari maneno yanakuwa yamejiandika kama njia ile ya kwanza. Kwa kuna njia mbili, kuna hii au ile ya kwanza ambayo utakaona ni rahisi. Thanks for watching. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na vitu kama hivyo. Kama una swali utaniuliza. Kwaheri.